Karibu tena makala hewani ni Zilizala Viwanjani, upo nami Davis Mberia. Awamu hii ya pili inaenda kunoga zaidi. Sasa tukimalizia ile rojorojo yetu tamu ambayo tumeianza bwana katika awamu ya kwanza, awamu ya pili sasa mambo yanakuwa kwenda bam bam. Swali la siku nilikuwa nimekuuliza pale mitandaoni, wewe kama shabiki wa timu ya taifa Harambee Stars unazungumziaje hasa matokeo na mchezo walioonyesha dhidi ya Burundi katika mechi ya kufuzu kombe la dunia? Sema nasi kwenye mtandao wa X ni @HassanJuma na upande wangu ni @DavisMberia, alama ya reli ikiwa Zilizala Viwanjani. Nipitie baadhi tu ya jumbe mbili kabla ya kuangazia raga ambayo inateka anga kuanzia leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Juma John anasema we displayed the kind of game I watched, then we shall concede. If we displayed that game against Zambia, then we shall concede high five against Ivory Coast. Waswa Emmanuel anasema tunaua Ivory Coast, we are ready for Tuesday. Tuesday anamaanisha kwamba tupo tayari kwa ajili ya siku ya Jumanne. Kimgentich_Laban anasema the same day Kenya. Huyu anazungumzia vitu vingine bana vya COMESA na sisi tuko michezoni. Dickson Omondi anasema should we thank the referee or the red carded player Mberia? Sasa sijui hapa mimi siwezi amua bana Dickson Omondi. Kaimo Van Krup anasema Eldoret ndani, Ivory Coast will beat Harambee Stars. Stakes high. Grand Governor anasema but we are just warming up the seat. No impact. Shakila Abdallah, Ivory Coast ameweka pale 6, kisha Kenya ameweka kiemoji cha bendera nunge. Bwana wewe Shakila, yani hauna uzalendo kabisa kabisa. Omuruki Kevin Otuoma anasema Fred anasema tupo ndani, what is happening? Anazungumzia mechi nyingine bwana. Lavina Mpole anasema Kenya has won, it is now congratulations everywhere. When they lose it's that's not sportsmanship. Bwana anahisi kwamba anazungumzia Kenya wakishinda tunawapa kongole, lakini wakishindwa hey, mitusi mikubwa mikubwa inatokea pale mitandaoni. Tuwe wazalendo na tujue kwamba siku zote si wakati wa kufurahia. Vero Elsie anasema hii game iko chini sana bwana Mberia. Beni ako na good players, kuwapanga ama vile anafaa awatumie imekuwa shida. Bill anahisi kwamba hakuridhika zaidi na matokeo ya timu hii ya taifa ya Harambee Stars. Zidi kumimina jumbe zako nami nitakuwa nazisoma polepole, lakini sasa hivi tuangazie raga ya Safari Sevens ambayo itakuwa inaanza hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Tuangazie baadhi ya makundi ambayo yatakuwa yanashirikishwa humo ndani. Kundi la kwanza ni Shujaa ambao ni mabingwa tetezi, watakuwa wanapambana dhidi ya bila shaka French Renegades, alafu UK Select, hii ni timu ya kutoka kule Uingereza, alafu Walukuba Rugby. Kundi B litashirikisha Shogun Uganda, Nyati na timu ama klabu ya KCB. Alafu kundi cha litakuwa linajumuisha Kenya Morans ambao watakuwa wanapambana na Zimbabwe Apache na Reunion. Hizi ni bila shaka baadhi tu ya timu ambazo zitakuwa zinashiriki katika makundi upande wa wanaume. Upande wa wanawake basi kundi A litakuwa linajumuisha Costa Blanca Barbarians, Shogun, Kenya Cubs, alafu na Mwamba Select. Kundi B Kenya Lionesses, timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande ya wanawake ambayo ni Kenya Lionesses, itakuwa inalenga kunguruma dhidi ya wenzao majirani Uganda, alafu Belgium kisha Tunisia watakuwa wanafunga kundi hilo ba upande wa wanawake, mashindano ambayo yatakuwa yanashirikisha timu tofauti tofauti. Turejee tu upande wa wanaume kidogo, mwelekezi wangu Okedi, mambo mazuri hayo. Sasa Kenya Morans, hizi ni mechi za leo bwana. Kenya Morans watakuwa wanapiga dhidi ya Reunion, Zimbabwe watakuwa wanapiga dhidi ya Apache, Shogun watakuwa wanapiga dhidi ya KCB. Kabla tu ya kuendelea, naomba tu tunaendelea. Okay, sawa tu. Uganda watakuwa wanapiga dhidi ya Nyati, French Renegades wapiga dhidi ya UK Select, Kenya Shujaa ambao ni mabingwa watetezi watakuwa wanapiga dhidi ya Walukuba Rugby.
Shikilia pale kidogo tu, mwelekezi wangu bwana Okedi. Sasa Kenya Shujaa wakiongozwa na kapteni wake ambaye ni Jojo Oro bwana, ameonyesha kwamba wapo tayari kwa ajili ya kutetea hili taji la Safari Sevens. Amesema kwamba hawamwogopi yoyote na ikizingatiwa kwamba wapo nyumbani, hii itawapa motisha zaidi. Msikize Jojo Oro, kapteni wa timu ya taifa Kenya Shujaa.
Personally, I'm ready for the game that begins for us tomorrow, game one on Friday. And also for my team and my teammates, we are very, very ready. We are from our captain's run. It was very sharp, ready to meet the big boys.
Unaingia katika mashindano haya ukiwa umewasaidia KCB kutoa ubingwa wa msururu wa Sevens hapa nchini. Bwana, hii inakupa mwelekeo gani na motisha ipi?
It's a motivation. Personally, I feel so encouraged because from that, being a champion in the local circuit, of which that was my first ever time carrying the trophy. Now I want to bring the energy back to now the Kenya Shujaa team. We go a game at a time. And since we trust ourselves, we trust our structure, we'll give our best and not forgetting, it's our head coach's birthday. We dedicate all the wins to him. Yeah.
Unahisi kwamba kapteni mwenza ambaye ni Asati, mkiwa mnatoka klabu moja, mnaleta hasa uwiano mkubwa katika timu ya taifa?
Yes, that's very true because we're trying to share out the cultures in KCB and in the Shujaa team, the kind of same, our structure, our culture. And also, me and Asati, we are, apart from the leadership skills or rather leadership platforms, we are more friends, we are very close, so we share a lot. And also, we also try to get some ideas from former captain or the captain, current captain KCB of Vincent Onyala, Tony Omondi, and other senior players like Kina Kevin Wekesa.
Unazungumziaje kikosi ambacho kime jumuishwa katika mashindano haya cha Kenya Shujaa mara hii? Manake umemzungumzia Onyala, umejizungumzia wewe mwenyewe Asati, unazungumziaje kikosi hiki?
The squad is very good, very, very strong. I really trust in the boys. And again, compared to last season, it's really, we've brought in some personnel, very, very good personnel who are not in last season, and now they're in this season, and now we are very ready, we are very confident, and we are very mature enough to go meet the boys. Yeah.
Nahisi kwamba itawasaidia kutetea ubingwa,
Yes, it will really help us a lot because the maturity is there, the leadership is there. Yeah.
lakini wapinzani pia utawazungumziaje katika kundi lenu?
To the opponents, let's just play. Eh? But ni ball mbele. So whoever wins carries the day. But I know they really come hard on us, and same to us. We also go very hard on them. So whoever wins carries the day.
Wapinzani wakubwa ni Zimbabwe, Uganda, hao utawazungumziaje?
We've always met severally. The last time I met them was in Mauritius. Actually, I lost to Zimbabwe, of which nasema ni wako na deni yangu, but I don't know where we'll meet. But whatever platform we meet, we'll just have to give our best. And also them, I know they'll give their best. But again, may the best team win.
Kucheza nyumbani kutawasaidiaje katika mashindano haya?
Playing home is, first of all, is a motivation to us. And we feel we are really not struggling. Tumezoea the weather. The weather is very, very good. At the ground also, we've been to Nyayo severally. And our families, the fans are just next to us. Our friends will come there, our girlfriends, our boyfriends. So it will be like a motivation to us. Yeah, our lecturers also be there.
Utazungumziaje msimu huu? Manake umekuwa katika timu ya taifa na pia katika hatua ya klabu, na zote mbili bwana, umefanya vizuri na zimefanya vizuri.
Again, it's more of a team culture. That really goes a long way, and how you really coordinate. And again, for a team to really prosper, there's always a mantra of ownership and accountability. It's not all about me being a captain for me to lead the team. Yes, I should be there, but we need more leaders inside the game. So it's more of ownership and accountability. Everyone should be there to participate in the game. Sitaicheza peke yangu, tutacheza watu 12. So everyone should be contributing to whatever loss we give or whatever win we bring. So yeah.
Mzalishaji kipindi Kenan Odhiambo anasema alicheza naye Jojo Oro, kapteni wa timu ya taifa ya Kenya Shujaa. Sijui Kenan, sijui mbona haupo katika mashindano hayo, lakini hii inaonyesha kwamba mambo hayakuendea mazuri sana. Haya, tuendelee na mechi ambazo zinapigwa. Kenya Morans wanapiga dhidi ya Reunion, alafu Zimbabwe Pigane na wale Apache Shogun watakuwa wanapiga dhidi ya KCB. Tusikize sasa semi yake John Okoth ambaye ni kapteni wa Kenya Morans, atakuwa anatiwa motisha vipi wakati anaingia katika mashindano haya, hasa baada ya kuwakilisha klabu yake ya Menengai Oilers katika msururu wa raga ya Sevens uliotamatika hivi majuzi. Msikize kapteni John Okoth.
Nahisi vizuri. Ni mara yangu ya kwanza kuongoza National Sevens team. So I'm proud, nasikia I'm privileged to represent the team and to lead a very young squad. Yeah.
Mashindano makubwa, unatoka klabu ya Menengai Oilers, pengine msururu umekuandaaje baada ya kutamatika na kibarua hiki utakitimiza vipi katika timu ya taifa?
Kuchezea Oilers imeparticipate a big part ya mimi kuwa hapa, my recovery journey, nilikuwa nimetoka from injury and the seventh circuit imeni prepare for enough and I think I'm ready now to lead the team na kucheza the Safari Sevens.
Kundi unalizungumziaje ambalo wapinzani wenu mpo nao ndani?
Ni kundi ngumu, si rahisi. Tuko na teams kutoka I guess Apache is from France and I guess so lazima tuwe at our level best, our A game ndio tuweze kutoka katika kundi hilo.
Mazoezi pengine mmekuwa mnashughulikia wapi zaidi?
Tumekuwa tukifanya mazoezi hapa katika kiwanja Harlequins for now I think a month. So in terms of preparations tuko tayari na tuko ready kuingia kwa kiwanja.
Mashabiki watakuwa nakuja, lakini pia mpo nyumbani, mtatumiaje kuwa nyumbani kuweza kuwasaidia kutoa ubingwa?
Tunataka all mashabiki wote waje waweze kutusupport and hiyo support yao itatusaidia sana katika uwanja na kuchuana na hizi timu zingine.
Utawaambiaje wale wachezaji chipukizi ambao wamejumuishwa katika timu hii ya taifa ya Kenya Morans?
It's an opportunity for them waweze kujoin the national team. So I guess they are going to do their best ndio waweze kuwa kufika pale katika Shujaa. I think all of them wanataka kuwa pale timu ya Shujaa. So hii ni platform yao waweze kuitumia kuweza kufika pale.
Msimu umekuwaje tu kwa ujumla?
Imekuwa msimu mrefu, a tough one and challenging pia, but we've been through that now. Saizi tunang'ang'ana hapa sasa.
Huyo ni kapteni wa timu hiyo ya Kenya Morans, John Okoth akielezea jinsi hasa mashindano ya raga ya pale Seven Circuit yamemsaidia wakati anaingia sasa kuvalia ile armband ya timu hiyo ya taifa ya Kenya Morans na kulipiga vilivyo katika raga ya Safari 7. Sasa humu ndani bwana, mabingwa wa pale raga ya kitaifa ile ya Seven Circuit ambao ni KCB. Sasa mchezaji wao ambaye ni kapteni wa timu hiyo, namzungumzia Brian Wahinya, amesema kwamba humu ndani watakuwa wanaelekeza kucha zao dhidi ya wapinzani wao, na akisema kwamba mashindano ya Seven Circuit yamewaandaa vilivyo kwa ajili ya kuweza kushinda ama kutoa taji katika mashindano haya ya Safari Sevens. Pia alizungumzia hasa ule benchi lile la kiufundi ambalo linaongozwa naye Andrew Amonde ambaye hatokuwepo na kuiongoza klabu hiyo, ila Oje ndiye atakawa anachukua mikoba akiziba lile pengo kwa muda tu. Anazungumziaje mashindano ya Safari Sevens dhidi ya Shogun katika mechi yao ya ufunguzi, anaizungumziaje? Msikize Brian Wahinya.
Kama KCB tumekuwa poa kabisa, tumekuwa salama, tumekuwa tuna train. Tunataka kutumia tu hii tournament kama way yetu tu ya ku reward ourselves kwa machampions wa ligi ya National Seven Circuit. So kwa sasa tuko salama, tuko ready na tutaona venye itakuwa hapa mbele.
Ubingwa wa Seven Circuit umewapa motisha ipi mnaposhindana humu ndani?
Ubingwa wa Sevens umetupatia motisha kubwa sana. Vijana kwanza wenye watakuja itakuwa mostly ni vijana wadogo wa team, na imekuwa kama motisha kwao, itakuwa kama motisha kwao kucheza na mateams za kutoka huko nje na timu yetu kuu ya national team. So for sisi ni opportunity for vijana wetu ku showcase talent yenye tuko nayo ka KCB.
Unazungumziaje kundi lenu?
Kundi letu ni ya vijana barubaru sana, vijana wenye wako poa kabisa. Utaona hapo kwa uwanja vijana wengine wana upcoming Talent zingine mzuri sana. Yeah.
Utazungumziaje sasa mikoba ipo kwake Oje, Andrew hayupo. Je, unahisi kwamba utimamu wake, uongozi wake kama kocha sasa hivi mshikilizi, utawapa motisha ipi katika mashindano hayo?
Yeah, kwa kocha motisha ni ile ile kwa sababu ni watu almost same juu tactics zao ni same, training zao ni same, so for sisi hiyo kwetu si changamoto, sisi tutakuwa ready tu ku showcase talent yetu kama players juu washatupatia enough motivation.
Wapinzani wenu katika kundi lenu hawa bwana, kitakuwa kibarua, lakini hiki kibarua lazima mkifaulu. Mtafaulu aje?
Si kweli tutastick tu kwa game plan yetu yenye tumepatiwa na macoaches wetu yenye imetufanya imework kwetu for National Seven Circuit, so itakuwa tu kuendeleza tu hiyo the same trend na niko sure tutakuwa washindi.
Haya, huyo ni Brian.